Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu mpenzi mtazamaji, na kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Naam, tuko hapa. Kuna swali ambalo limekuwa sasa, limekuwa mara nyingi sasa watu wananiuliza na mimi wanataka niongee ni nini hasa ninachokiona kuhusiana na huyu mtu anajiita Kiboko ya Wachawi. Nafikiri jina lake anaitwa Pastor Dominic, nadhani kitu kama hicho, na huduma yake iko pale Dar es Salaam, Buza kule na hivyo. Sasa kutokana na vile ambavyo mambo yanafanyika, watu wengi hawaamini na watu wengi wanafikiria, na kama jinsi ambavyo watu tunaona wamekuwa wakikomenti watu wengi kuwa huyu ni mtumishi wa shetani, huyu sio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo yamekuwa mengi. Sasa watu wengi wametaka kujua na mimi ninataka kuongea nini katika nafasi yangu kama mwalimu wa neno la Mungu. Kwanza, jambo la kwanza ningependa tuweze kujiuliza, who is Kiboko ya Wachawi? Kiboko ya Wachawi huyu ni nani? Ni mtumishi wa Mungu? Ni mtumishi wa shetani? Ni nani? Yani ndicho hicho hasa. Kwanza tujue kwanza identity yake. Who is Kiboko ya Wachawi? Who is he? Alafu baada ya hapo tutaweza kuelewa kuwa mambo yanaenda namna gani. Lakini mimi katika ualimu wangu, kwa sababu okay, kuna mambo baadhi ambayo yanawatia wasiwasi watu kama vile ambavyo tunaweza tukaona wakati mwingine zile nguo anazovaa, na wakati mwingine bana nguo, kupitia nguo anazovaa watu wanaenda moja kwa moja, sasa huyu ni Freemason, huyu ni mchawi wa kuzimu. Au wakati mwingine mpaka zile gloves unakuta amevaa mikononi wakati wa ibada. Sasa ukiangalia mambo kama haya unaona zile gloves waga zinavaliwa mara nyingi na watu wale wa upande wa pili, hasa wa Freemason ndio naoongelea. Mara nyingi gloves za vile huwa zinavaliwa na watu wa Freemason. Kwa ni vitu ambavyo vinawapa maswali watu, vinatia wasiwasi watu, lakini na taratibu kwa ujumla za ibada zake, namna anavyoziendesha zinawapa wasiwasi watu. Sasa ninachotaka kukiongea ni nini? Tena nitaongea kwa mujibu wa maandiko kabisa. Nitaongea kwa mujibu wa maandiko, kwa hiyo naomba watu waweze kunielewa. Ninachotaka kukiongea ni hiki hapa. Huyu kama ni mtumishi wa Mungu au kama sio mtumishi wa Mungu, jambo la msingi tumpe muda. Naomba niongee hivyo. Naomba tumpe muda. Muda ndio utakaoamua whether ni mtumishi wa Mungu au ni Freemason au ni shetani. Manake niseme hivyo kwa sababu kama wengi namna ambavyo wameongea. Kwa hiyo mimi usitegemee ni yule mtu ambaye atakuja hapa aanze kusema kama wengine wanavyotukana, kusema yule ni shetani, yule ni ibilisi mwenyewe, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona huko kwenye mitandao. Lakini mimi katika huduma yangu ya kiualimu nasema hivi, huyu Kiboko ya Wachawi kama ni mtumishi wa Mungu tumpeni muda. Muda utaamua kama huyu kweli ni mtumishi wa Mungu ama sio mtumishi wa Mungu. Nyinyi mnakumbuka aliwahi kutokea mtu mmoja alikuwa anaitwa Babu wa Loliondo, kikombe cha babu kwa shilingi 500 tu, na dunia nzima iligeukia pale hapo katika huku Loliondo kule, na dunia nzima yani iligeukia, tunaweza kusema dunia nzima. Tuliona mpaka wazungu, tuliona watu kutokea maeneo mbalimbali, na Kenya wakachukua advantage wakasema huyu ni Mkenya, wakati yule alikuwa anaitwa nani, Mwasapile ni mtu wa Mbeya, lakini alikuwa yuko Loliondo huko, kikombe cha nini, kikombe cha babu. Lakini yule mtu muda uliamua, muda baada ya kuamua hatukumuona ameenda muda mrefu sana. Kwa hiyo jambo la msingi tumpe muda huyu Kiboko ya Wachawi. Kama ni mtumishi wa Mungu Tadumu. Kama sio mtumishi wa Mungu, mambo hayo hayataendelea zaidi. Kwa hiyo kuliko kukaa kuhangaika na watu wengine kuanza kutukana, na hata nilikuwa hapa naonya jambo fulani hapa, kwa sababu wengine walianza kumtukana kwa sababu ya uraia wake, maana yule ni Mkongo. Anza kusema kama vipi, peleka amani kwenu huko Kongo. No, Kongo hawajataka wao kuwe na vita, hapana. Ni vita ambavyo tumesababishiwa na watu wa mataifa ya magharibi, ambapo tunatakiwa tupigane na watu wa magharibi, sio tupigane sisi kwa sisi. Kwa hiyo unakuja kugundua wakoloni hapo ndipo walipotuchezea vizuri. Yaani tunafika mahali tunaanza kunyukana sisi kwa sisi, hatupigani na adui ambaye ndo anatusababishia hayo. Okay, hayo niache, hayo niliyaongea by the way. Lakini tunataka kukiongea hapa ni hiki: je, huyu kiboko ya wachawi ni mtumishi wa Mungu au ndio wale wale? Muda utaamua. Na naomba hapa nikusomee na maandiko kabisa kabla sijaendelea sana. Naomba nikusomee maandiko kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, kuanzia mstari wa 34. 33 nitaanzia. Hapa ni habari ya mitume wakina Petro, ambapo hapa ukumbuke wameleta, unajua ni kawaida mtumishi anapoinuka kuja kuleta kitu ambacho ni cha tofauti na utaratibu ambao watu wameuzoea, mwisho wa siku wanasemaga huyu sio mtu wa Mungu. Mwisho wa siku watatafuta na kuanza kumpiga vita. Ndivyo ilivyokuwa hapa. Sasa naomba nikusomee hapa Matendo ya Mitume 5:33. Inasema, nao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua hawa. Yani ilikuwa wauawe hawa wakina Petro, hawa mitume hawa wakina Petro, wakafanya shauri la kutaka kuwaua. Sasa swali tunajiuliza kwa leo hii, kwani Petro alikuwa ni Freemason? Sio kweli. Kwani Petro alikuwa ni mchawi? Hapana, isipokuwa hawa wamehubiri mambo ambayo yanawachoma mioyo hawa watu, na mambo hayo walioyahubiri yako nje na utaratibu wa madhehebu yao. Sasa mstari wa 34 anasema, lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, kama nilivyo mimi mwalimu hapa, maana ndo nakwambia, maana hii ndio katika huduma yetu sisi ya kiualimu, hizi ndio busara zetu sisi walimu. Akasema hivi, mtu mmoja mwalimu wa Torati mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo. Akawaambia, enyi wanaume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka. Anaanza kuwapa sasa historia, kama mimi nilivyokupa historia ya babu wa Loliondo. Anasema mstari wa 36, anasema kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Teuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu, watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika, wakawa si kitu. Huyo alikuwa ni Teuda huyo Mgalilaya, na alikuwa amefungua huduma, yani watu wengi wanamiminika, maelfu ya watu wakasema huyu ndio mtumishi wa Mungu kweli kweli, lakini kumbe alikuwa ni kanjanja tu. Haya, mstari wa 37 inasema, baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikiwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Huyu ni mwingine huyu anaitwa Yuda Mgalilaya, kwa sababu yule alikuwa anaitwa Teuda, lakini huyu ni Yuda Mgalilaya, naye akajidai ni mtumishi wa Mungu, akavuta watu wengi sana, anajidai pale kuna miujiza, kumbe ni feki. Huyu Yuda Mgalilaya huyu anasema baada ya siku naye akapotea. Sasa kilichokuwa kimeamua kwa hawa watu ni muda, waliwapa muda tu, wakasema hebu ngoja tuwapeni muda. Sasa huyu akasema hivi, mstari wa 38 anasema, basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu. Mstari wa 40 ndo unasema sasa, wakakubali maneno hayo, lakini hawakuacha hivi hivi, wakawatandika viboko alafu wakaondoka. Angalau huyu Gamalieli, mwalimu wa Torati, mtu mwenye kuheshimiwa, amewaokoa hawa watu na kifo. Alichowaambia alisema, waacheni, muda utaamua, muda utajua kama hawa ni watumishi wa Mungu kweli au hawa ni kanjanja. Muda utaamua. Ndio maana na mimi hapa nasema mwacheni huyu kiboko ya wachawi, msimpige vita. Muda utaamua kama ni mtumishi wa Mungu kweli, tutaona. Kama sio mtumishi wa Mungu, tutaona. Muda utaamua. Maana mimi ninaogopa sana Usije ukapigana na mtu ukajua huyu ni wa shetani, kumbe ni wa Mungu, au ni wa shetani pia vile vile. Sasa kitu ambacho sisi Mungu ametuwekea muda. Muda ndio unaoweza ukasema na muda ndio unaweza ukaamua kuwa huyu ni mtumishi wa Mungu ama sio mtumishi wa Mungu. Ndio maana ninaomba sana katika hili, ebu tuweni makini. Kwa mfano, nikupe historia kidogo ya kanisa, watu ambao hawajui. Kulikuwa kuna kanisa hili au dhehebu hili la TAG, Tanzania Assemblies of God. Tanzania Assemblies of God miaka ya nyuma, nyuma kabisa sana kule, miaka ya nyuma, askofu wake mkuu alikuwa anaitwa Emmanuel Lazaro. Mzee wetu huyu nafikiri mpaka leo yuko pale Moshi. Yeye ni Moshi pale Moshi mjini. Alafu makamu wake alikuwa anaitwa Moses Kulola, ambaye huyu yeye alikuwa anatokea Mwanza. Basi yakatokea ambayo yalikuwa yametokea, na baada ya kutokea vile mambo yalikuwa ni mengi, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nayeongea na wewe hii historia naijua vizuri sana. Utaniuliza unaijuaje? Kwa sababu mimi babu yangu na mimi nimekulia kwa babu ambaye babu yeye alikuwa ni mchungaji wa TAG Tukuyu Mbeya. Babu yani Tukuyu kule Mbeya alikuwa ni mchungaji wa TAG, babu yangu mimi. Na mama yangu ambaye yeye sasa anakaa huku mjini mahali panaitwa Mbalizi, yeye alikuwa ni muumini wa EAGT. Sasa unaona hapo, baba ni yani ambaye ni babu yangu mimi alikuwa ni mchungaji wa TAG, lakini mtoto wake ambaye ni mama yangu mimi, yeye alikuwa ni muumini wa EAGT, Evangelistic Assemblies of God, ambayo hii askofu wake mkuu alikuwa ni Moses Kulola. Lakini Moses Kulola alitokaga kutoka kwenye kanisa hili la TAG, ndio akaja akafungua sasa ili kanisa lingine la EAGT. Kwa akawa ameenda kinyume na mifumo ile ya kule TAG, kwa sababu unajua viko vitu vya namna hiyo. Kwa naongea vitu ambavyo ni vya ukweli, na TAG na EAGT wameanza kupatana sio siku nyingi sana, na waambieni ukweli, miaka kuanzia 2000 kuja huku juu, lakini nyuma kule walikuwa ni maadui. Sasa ilikuwa hakuna namna ambavyo ungeweza ukamwambia TAG kuwa eti mtu wa EAGT ataenda mbinguni, kwa sababu hawa EAGT walikuwa wanaonekana ni waasi mbele ya TAG. Na sisi tulikuwa tunajua kabisa ili uende mbinguni lazima uwe TAG. Ukienda EAGT wewe ni motoni, kwa sababu tulipokuwa sisi kule TAG ndivyo tulivyokuwa tunafundishwa na viongozi wetu kuwa hawa wataenda motoni kwa sababu ni waasi kama shetani alivyoasi mbinguni, hawa wa EAGT. Kwa ilikuwa hakuna namna yoyote ambavyo ungeweza ukamuita mtu wa TAG ukamshawishi kwa namna yoyote kuwa mzee Kulola ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa huyu mtu hakuelewi. Maana okay, mimi babu kule ilikuwa ni kijijini kule Tukuyu. Ninakumbuka sasa kijiji cha jirani, yani kuna mtu alikuja sasa amechelewa mahali anakoenda, alafu akaambiwa pale ni kwa mchungaji, nenda ukalale. Sio kwa babu yangu mimi, no, ilikuwa ni mchungaji mwingine upande mwingine. Akaambiwa nenda pale, pale ndio kwa mchungaji. Na sisi tulikuwa tunajuaga zamani mahali ukichelewa mahali salama pa kulala ni mahali kwa mchungaji. Yule bwana akaenda akawasalimia, jamani, Bwana asifiwe, amina, nimechelewa, naombeni hifadhi nilale. Yule mchungaji akamuuliza, wewe ni wa Lazaro au ni wa Kulola? Yule bwana akasema mimi ni wa Kulola. Alimtimua siku hiyo hiyo. Bahati nzuri kulikuwa na muumini pale. Muumini huyu ndo baada ya yule mtu kuondoka, muumini akaaga naye akamfuata yule mtu akamwambia twende ukalale kwangu, kwa sababu ilikuwa iko namna hiyo. Lakini muda uliamua. Baada ya muda kuamua, ni nani leo hii anayesema kuwa Moses Kulola hakuwa mtumishi wa Mungu? Ni nani anayeweza kuniambia leo hii hakuwa mtumishi wa Mungu? Alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwa sababu muda uliamua, na tuliona kazi kubwa ambayo mzee Kulola aliifanya, pamoja na kuwa kwa sababu kitu kilichokuwa kinafanya Moses Kulola aitwe ni muasi kwa sababu aliondoka kule kwenye ile dini. Unaona, hata haya madhehebu ya Kiprotestant, neno Protestant linatokana na neno protest, yani kwa maana kuwa hawa wameenda kinyume na mifumo mfano ya kanisa ambalo lilikuwa ni kanisa la Roman Catholic. Kwa wote waliojiondoa ndio unakuta hata hii Lutheran, hawa Ni wa Protestant, unakuta hawa Baptisti wote hawa ni wa Protestant. Kwa hiyo kutokana na ile huku alikoondoka huyu mtu akienda kule, huyu mtu anaonekana huyu ni muasi. Aya, sawa. Hiyo ilikuwa ni upande ule wa TAG. Tukaja tena huku EAGT. EAGT, mnakumbuka nyinyi historia ya mzee wetu Zakaria Kakobe, mnaikumbuka vizuri sana. Mzee Zakaria Kakobe alipoondoka EAGT alionekana huyu ni muasi. Na mpaka wakati mwingine mnakumbuka mzee Kakobe alikuwa anajihusisha na mambo ya siasa wakati ule wa mwanasiasa mmoja alikuwa anaitwa Agustino Lyatonga Mrema, ambaye yeye alianzisha chama cha NCCR Mageuzi, kwa sababu Tanzania 1995 ndipo tulipoanza kuingia kwenye uchaguzi wa vyama vingi. Maana mwanzo kule ilikuwa ni chama kimoja, na mgombea wa kwanza kabisa kama hiyo alikuwa ni nani? Ni mzee Agustino Lyatonga Mrema, kama niko sawa sawa kumbukumbu zangu, 1995 pale ambapo sasa aliingia kugombea na mzee Mkapa. Na mnakumbuka mzee Kakobe akawa anazunguka na Agustino Lyatonga Mrema akisema huyu ndio rais ambaye anafaa kuwa rais wa nini, wa taifa hili. Lakini mimi ninakumbuka sasa huku mimi nikiwa EAGT, viongozi wa EAGT walikuwa wanasema huyu ni muasi na amepotea. Ni mpaka kipindi ambacho mzee Kakobe akaona haya mambo basi isiwe nongwa, akaamua kufunga safari kwenda Dodoma kwenye kikao cha EAGT. Alipofika pale mzee Kakobe akaanguka akalia sana, akasema jamani, mimi ni mtoto wenu, nimerudi. Ndio pale unaona sasa wakawa wamemkubali. Lakini mwanzo there is no way EAGT ungekuwa unamwambia mzee Kakobe yule ni mtumishi wa Mungu angekuelewa. Na mpaka walikuwa wanasema miujiza anayofanya ni ya kishetani, miujiza anayofanya ni feki. Mimi ninakumbuka mpaka tunatangaziwa kanisani kuwa, maana sasa mimi baada ya kutoka kule nimekuja huku mjini huku sasa kwa mama, ikabidi automatic kwa sababu mama ni EAGT, niwe ni EAGT. Sasa nimetoka kule nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba, nikahamia mjini kuendelea na mambo mengine. Nimehamia huku mjini kuendelea na masomo mengine. Nimemkuta mama ni MTAG na nimefika ule umri wa kubatizwa, nikabatizwa EAGT. Mama alikuwa ni EAGT, sorry. Nikabatizwa EAGT. Siku ninarudi kwenda kumsalimia babu kijijini, babu alianza kunilaumu, kwa nini wewe ni MTAG umeenda kubatizwa EAGT? Nakupa tu historia kidogo ili uelewe haya mambo namna yanavyokaa. Kwa hiyo sasa nilikuwa hapa kwa mzee Kakobe. Mzee Kakobe ndivyo hivyo naye akawa wanasema sio mtumishi wa Mungu, lakini muda uliamua. Ni nani leo hii anaweza akasema mzee Kakobe sio mtumishi wa Mungu? Mpaka leo hii tunajua ni mtumishi wa Mungu. Haya, miaka ya 2000 akatokea, ndio kwa mara ya kwanza huduma ya kinabii inatambulishwa na nabii mkuu Dr. GeorDavie. Akatokea huyu nabii mkuu Dr. GeorDavie. Kwa sababu sasa mifumo ya madhehebu haielewi, automatic wakaanza kusema huyu ni pepo huyu, wakaanza kusema huyu ni mchawi ametokea. Kulikuwa na story kwetu, muumini ameenda pale akaambiwa funga macho, alafu yule bwana akageuka akawa nyoka akammeza yule akamuua yule muumini. Sasa ni stori za uongo kwa sababu huyu nabii mkuu ameenda kinyume na mifumo. Nimeanzia kwenye historia ili uweze kuelewa ndugu zanguni. Wakasema huyu ndivyo hivyo, lakini muda uliamua kuanzia mwaka 2000 mpaka leo hii 2024 mwanaume amesimama tu kama nabii wa Mungu, bado yuko pale. Je, utakataa utasema sio mtumishi wa Mungu? Yaani ukiachana na watu ambao wanaongea mambo ya ajabu ambayo hayapo. Aya tu, ukiacha nabii mkuu, njoo kwa watu wengi tu, hata mzee Mwakasege naye walianza kumpiga vita, wakasema huyu sio mtumishi wa Mungu kwa sababu ya mambo fulani anayofundisha, hakemei vitu fulani kutokana na mujibu wa dini fulani. Na yeye hivyo hivyo. Haya, hawa wakina mzee wa upako hao, wakati na wao vile vile, hapana, hawa sio watumishi wa Mungu. Huyu mzee Anthony Lusekelo sasa huyu sio mtumishi wa Mungu, naye ni okay. Muda uliamua sio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninaombeni sana sana sana. Mimi kama mwalimu katika ualimu wangu na katika hekima za mwalimu mwenzangu miaka hiyo, huyu alikuwa anaitwa Gamalieli, ninaombeni sana hawa watu kama sio watu wa Mungu, ebu muda utaamua. Kwa hiyo tusije tukaongea sana sisi ikakaa hivyo. Hivi watu wote waliokuwa wanasema Moses Kulola alikuwa sio mtumishi wa Mungu, walipeleka wapi nyuso zao? Watu waliokuwa wanasema mzee Kakobe sio mtumishi wa Mungu, walipeleka wapi nyuso zao?
Watu waliokuwa wanamponda nabii mkuu kuwa huyu sio mtumishi wa Mungu watapeleka wapi nyuso zao? Kwa sababu angekuwa hawa watu naokutajia wangekuwa ni watu wa sio watumishi wa Mungu, sasa leo wasingekuwepo. Nimekupa mfano wa babu wa Loliondo, alidumu muda gani? Alienda kama moto hivi umewaka, lakini mwisho wa siku akaja akapotea. Kwa hiyo ninaomba sana tujiepushe sana na haya mambo, muda utaamua. Hata huyu kiboko ya wachawi huyu, muda utaamua. Kama sio mtumishi wa Mungu, time will tell. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Ulikuwa nami hapa mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, na kushukuru sana na Mungu awabariki sana.